Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Sophia Mjema kwa uteuzi ambao ameupata wa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Rais, sisi tumefurahi kwa uteuzi huu kwa sababu tunafahamu kwamba Mheshimiwa Sophia Mjema amekuwa mkuu wa wilaya kwa takribani miaka 15. Alianza Lushoto, akaenda Temeke, akaenda Ilala, ameenda Arusha, kwa anafahamu vyema majukumu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa tunaamini Mheshimiwa Rais kwamba atasimamia vyema mashughuli za utawala na maendeleo katika mkoa wa Shinyanga. Na Mheshimiwa Rais, niseme Mheshimiwa Sophia Mjema una bahati sana kwa sababu umeteuliwa kipindi ambacho badala ya kwenda kutafuta fedha za kujenga madarasa kwa ajili ya kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ametuwezesha fedha nyingi za kwenda kujenga madarasa yote yanayohitajika kwa ajili ya kuwawezesha watoto wetu waliofanya mitihani ya darasa la saba na kufaulu kuendelea na kidato cha kwanza. Kwa hiyo kazi yako ni kwenda kusimamia fedha, sio kwenda kutafuta fedha. Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yako kuwa rahisi, na jana ameelekeza fedha hizo ni za moto, hazipaswi kupotea, hazipati kuguswa. Na Mheshimiwa Rais niseme kesho tutatoa mkeka wa jinsi gani kila mkoa utapata madarasa mangapi, na tumezingatia vigezo, idadi ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kuanza kidato cha kwanza kila halmashauri, kila mkoa, na idadi ya watoto ambao wamemaliza kidato cha nne. Kwa hiyo ile gapo, kwa hiyo tutatenda haki Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo tunaangalia kila mtu uhitaji wake, na hakuna halmashauri ambayo itakosa darasa hata moja kutokana na fedha nyingi Mheshimiwa Rais ambazo umetupatia. Lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Viongozi sasa hivi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa tuna bahati kubwa. Jana nimepokea jumbe nyingi za simu. Kipindi hiki ndipo wananchi wanaenda kukamatiwa kuku wao, kukamatiwa ng'ombe wao, michango ya kujenga madarasa ya kidato cha kwanza. Mheshimiwa Rais, umewatua mzigo mkubwa sana wa Tanzania hususan wa vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mjema, kazi ni kwenda kusimamia. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, pia umetupa fedha nyingi kwa ajili ya sekta ya afya mkoa wa Shinyanga, na kuanzia Julai mpaka Septemba zimeshakwenda takriban bilioni 5.2 kujenga zahanati 24, vituo vya afya 6 na hospitali za halmashauri takriban 5. Lakini Mheshimiwa Mjema, kwa hiyo kazi ni kwenda kusimamia fedha hizi. TARURA, Mheshimiwa Rais, mwaka jana bajeti ya TARURA mkoa wa Shinyanga ilikuwa ni bilioni 6.6, budget financial year 2021, sasa hivi ni bilioni 16.3. Kwa hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameelekeza fedha hizi tukazisimamie kuhakikisha kwamba zinaleta matokeo yaliyokusudiwa. Mheshimiwa Rais, nimalize tu kwa kumueleza pia Mheshimiwa Mjema kwamba umetupa maelekezo ya kusimamia mapato ya ndani ya halmashauri. Nimeangalia takwimu zangu, mkoa wa Shinyanga wamepanga kusanya mwaka huu bilioni 25.9. Maelekezo ya Rais Mheshimiwa Sophia Mjema angalau asilimia 40 ipelekwe kwenye maendeleo. Kwa hiyo nikipiga mahesabu ni kama bilioni 9. Kwa hiyo usimwangushe Mheshimiwa Rais, tukaone miradi yenye thamani ya bilioni 9, bila kusahau fedha kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi kama bilioni 2.1. Na mimi nilimwahidi juzi Mheshimiwa Rais, kabla mimi sijatumbuliwa itabidi nihakikishe nyie wenyewe mnasimamia hii asilimia 40, fedha zipelekwe kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa Rais, hakika umefanya kazi yetu sisi TAMISEMI kuwa rahisi sana. Hatutafuti fedha, bali sasa hivi tunakwenda kusimamia fedha. Kwa kweli tukishindwa, Mheshimiwa Rais, unao wajibu wa kuwajibisha wote, mawaziri, katibu mkuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri. Asante sana Mheshimiwa Rais, nikutakie kila laheri Mheshimiwa Sophia Mjema, na Mwenyezi Mungu akusimamie katika utekelezaji wa majukumu yako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako